Yes, inakuaje, ni presenter CK the Don hapa siku zote zaidi yangu anasema ni bwana kwa nakupatia codes za kitaa kinasemaje, alafu hatunakilukisha nakwambia ni kipi kinacho trend na ni kipi kinachozungumziwa mtandaoni. Juzi kati tuliweza kuletea video moja ya Heha Movers. Hawa ni watu ambao wanafanya, ni kampuni mojawapo safi sana hapa nchini Kenya ambayo inasaidia watu kuhamisha vyombo kupeleka ng'ambo nyingine ama kuhamisha vyombo kupeleka sehemu nyingine, na ni
Movers.
Hapa ni Heha Movers Holding Company.
Holding. Kuna mali yetu yenye
Kwa tumesema mtuhamishie, tumeenda kwa nyumba hakuna kitu imefika.
Sivyo sisi tushahamisha, si kila kitu ishafika ndani ya nyumba oya.
Taya za gari zimefika but gari haijafika.
Kwani rada ni gani?
Tunauliza vitu siku tatu, siku tatu zimeisha bana, hazifiki.
Si mnajua saa zingine kuna ishu zingine mnafaa mna cheki, kuna mediator.
Kama tunaweza complain wapi kama tuko na complain?
Juu hata app haifanyi.
Ona hizo cheki, si ulikam kwa Heha Movers na tushakuhamisha, kwani shida yako ni gani oya?
App yenyu haifanyi kazi.
Rada yako ni gani?
Ati Heha Holdings wamefungua mediation.
Eh, jamani.
Enda kwa Heha.
Ni kampuni mojawapo safi sana hapa nchini Kenya ambayo inasaidia watu kuhamisha vyombo kupeleka ng'ambo nyingine ama kuhamisha vyombo kupeleka sehemu nyingine, na ni kampuni ambayo kwa sasa imeweza kupata brands mbalimbali ikiwemo kampuni ya iPhone na kampuni zingine za magari nyinginezo nyingi ambazo ziko katikati mwa jiji la Nairobi. So hapa kuna issue fulani imetokea baina ya DJ Shiti na Director Trevor. Ya DJ Shiti na Director Trevor. DJ Shiti ni comedian fulani hivi, pia sometimes ni kama msanii, na Director Trevor ni mwingine amazing pia, ameweza kusaidia watu akiwemo Nairobian Goliath ambaye ni kama aliweza kumbrand mpaka amefika mahali alipo. Pia Director Trevor ni mtu ambaye amesaidia baadhi ya wasanii ambao wako na majina na hadhi kwa sasa. So Director Trevor ni kama alikuwa anataka kupeana msaada ama kuingia kwenye Heha Movers as ni kwa support, yani ni kitu kama hiyo, acha tuweke tu in that manner kwamba alikuwa anataka kusupport Heha Movers, lakini sasa after kucomment kwamba ana uwezo ama anataka kusaidia Heha Movers, DJ Shiti alikuja kwa comment section akamjibu akasemaje, kivipi dogo, Kivipi dogo has been eh? Kwa sababu ya kivipi dogo, alafu then akamention Nick Big Fish ambaye sasa ni kama anawasimamia sana, anawasimamia hawa Heha Movers wako karibu karibu naye. So DJ Shiti akacomment, kivipi dogo at Nick Big Fish has been the entertainment game since you were in diapers, my G, they are in safe hands. Unaona? So hapa kitu DJ Shiti alikuwa anamaanisha ni kwamba ni pengine Director Trevor anataka kuingia na deal ya Nick Big Fish ambaye sasa ndo msimamizi wa Heha Movers. So hakutaka wa interfere na hiyo connection tayari, ndo akanukua akasema kwamba Heha Movers wako kwa mikono sahihi wakiwa na Nick Big Fish. So si lazima Director Trevor ajiingize. So unaona? So nani naye hakusita. Trevor, director akamjibu, my brother DJ Shiti, focus on your dying career and most importantly, read the message and understand it before opening your filthy mouth. Wow, Kenya kuna vituko. So nadhani ni ghadhabu ama ile alina kama pengine alijibwa vibaya Trevor, akabidi amjibu pia, amjibu DJ Shiti kwa sababu DJ Shiti ni mtu mwingine amazing, huwa ni content creator mcheshi sana, anachekesha. So maybe pia alicomment hivyo hakumaanisha kama venye ali receive Trevor, but kuna kama nyingine pia nimemwona who is this DJ Shiti akiomba msamaha kwa Trevor, akasema bana, mdomo nilinukuu vibaya ila samahani, sisi ni binadamu na kazi ziendelee kama kawaida. But Heha Movers wako under Nick Big Fish. Nick Big Fish sasa ndo kama brand ambassador wao, ndo kama like anawa mentor, kuna vile anawa support. Yeah, huyu unachukuliaje mzee? Na kama unataka kuhama usipate shida, Heha Movers wapo kwa ajili ya wewe kukuhamisha. CK the Don, kozi zangu za kitaa siku zote zinaaminika. Subscribe and usisahau kushare.